Msuli unaanguka wo, juku wangu msuli unaanguka wo, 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 wo. Wache wanguke babu na pesi ndani, wache wanguke babu na pesi ndani. Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema na kunipa afya njema. Kikubwa kwamba unajua siku zote mcheza kwao hutunzwa. Tumecheza mechi ya kwanza na Busdadi wametupiga goli 3-0, tulikuwa katika uwanja wao. Mechi ambayo tuko na Al Ahly, tuko ndani ya uwanja kwa Mkapa. Hii lazima tupate point kutokana kwamba wale ambao tuliocheza nao na wengine waliocheza na wengine wamepata point.
Nadhani mechi iliyopita kipi kiliwanyima point?
Samahani kidogo. Kwa hiyo hili tujue kwamba tufanyeje, kwamba hii ni lazima,
Kwamba lazima mshinde.
lazima tushinde, kwa sababu kutokana na zile pointi walizopata wale tatu tatu kila mtu. Haiwezekani ni Yanga unakuja katika ardhi ya Tanzania alafu mimi nishinde kukufunga. Kwanza historia ninayo mimi na Al Ahly 2014 2016. Historia zote ninazo. 2014 goli likafunga Simon Msuva, kafunga Cannavaro, kona kafunga Simon Msuva, kapiga kona. 2014 kuelekea 2016, 15 kuelekea 16. Sawa. Goli alifunga Simon Epigoli Msuva alichomoa. Sawa, tukaenda nao nyumbani kwao, tukaenda mpaka hatua ya mwisho ambayo aliongeza dakika 6. Ya katika
Hebu tuzungumzie mechi ya leo. Leo umeandaa dozi ya goli ngapi?
mimi nikwambie kwamba mechi ya leo, kwa sababu kutokana kwamba huyu tunacheza naye sio kwamba mtu ambaye tusifikirie kama tunavyofikiria sisi kwamba hapa tunacheza na Mungu au nani. Sawa. Hii mechi ambayo tunacheza naye ni mtu mkubwa wenzetu. Sawa. Kwamba yeye katika Afrika ni wa 4, sisi wa 3. Kwa hiyo niseme kwamba tumekutana watu wakubwa. Kwa hiyo nimwambie amekanyaga katika ardhi ya Tanzania, lazima arudi miguu baja nyumbani kwao. Kama Simba lisumu naye, kama Simba lisumu nayo katika uwanja huu, Simba ile ambayo kocha alikuja akasema kwamba Simba mbovu, afu Yanga hii huyu nani Ahmed Ally akasema kila mchezaji mmoja mmoja akimtoa Yanga iko vizuri. Kwa hiyo niambie kwamba mechi hii tuna uhakika wa ushindi si chini ya takribani goli 2.
Haki kigogo wao kawaponza.
Sawa? Si takribani ya goli 2.
Goli mbili.
Na siwezi kutajia mfungaji kwa sababu nikishakutajia mfungaji wakishasikia, wakisharekodi tayari watajua nani na nani.
Mtaji wafungaji tabia Bwana, mimi kushukuru sana.